Twendeni nje jamani. Haya, toke nje, toke nje. Ngoja mzee atoke taratibu.
Nambeba.
Jamhuri ilikusudia mabaya kwangu, lakini Mungu alikusudia mema kwetu.
Amen.
Na vile vile namshukuru sana mke wangu.
Asante.
Kama ningepata fursa ya kuoa tena ningemwoa yeye. Na namshukuru sana familia yangu, mawakili wangu, viongozi wangu wa chama wa ngazi za kitaifa walioko hapa leo. Nikisema niongee ninachotaka kuongea leo sitaweza. Nimeandaa waraka kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na nitautoa huo waraka hivi karibuni katika siku ambayo tutawatangazia. Nimeona mateso mengi ya watu, mambo mengi ambayo nafasi hii haitoshi. Na kwa sababu mara ya mwisho mtoto wangu mdogo aliniuliza, akaniambia, "Baba, nifanye kosa gani ili nije nilale na wewe magereza?" Naomba nikamuone kwanza yeye. Naomba nikamshukuru kwanza Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana na wanachama wote.
Well, siku ya leo tunawakabidhi Godbless Jonathan Lema. Samanini, safari imekuwa ni ndefu, imechukua muda mrefu, lakini kama ambavyo Mahakama Kuu kwa maana ya Jaji Salma Maghimbi ilivyosema au alivyosema leo, haikuwa tatizo letu, haikuwa kosa letu. Mahakama Kuu imesema kwamba na imeelekeza mahakama za chini zisimamie madaraka yake na mamlaka yake bila kuyaachia. Maneno ya Kiingereza aliyotumia Mheshimiwa Jaji ni kwamba mahakama za chini ziguard jurisdiction zake very jealously, na ndio kitu ambacho kwa tunakisema toka siku ya kwanza. Tunachoshukuru zaidi ni kwamba ule msingi mbaya wa kisheria uliowekwa ambao uliowekwa na mahakama ya hakimu mkazi ambao ndio ulisababisha.